Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekanusha tuhuma za kuwapo kwa mgogoro kati ya uongozi wake wa juu kuhusu nani atagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Chadema pia imekanusha suala la mwenyekiti wake ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Freeman Mbowe, kuwa ametangaza nia ya kugombea nafasi hiyo kupitia Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa. Amina Saidi anatuarifu zaidi kutoka Mbeya.
Kauli ya Chadema imetolewa na naibu katibu mkuu wake Zanzibar Salum Mwalimu alipokuwa akizungumza na wanahabari jijini Mbeya na kufafanua kuwa uwepo wa Ukawa hauui jitihada binafsi za vyama vinavyounda umoja huo katika kujiimarisha.
Hatuwezi kusema kwamba ni mtafaruku, lakini ijulikane tu kwamba Ukawa haujavunja vyama. Vyama bado vipo pale pale, na kila chama kina wajibu wa kuendelea kujijenga na kujiimarisha ili kila mmoja awe mshirika imara mwenye nguvu ndani ya Ukawa.
Alikuwa akitoa taarifa ziara ya siku 4 ya Mbowe kwa mikoa ya Mbeya na Njombe ambayo pamoja na mambo mengine amesema imelenga kuwahamasisha wananchi juu ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kuimarisha uongozi wa chama hicho katika ngazi ya kanda.
Ya pili itakwenda katika mkoa wa Njombe ambapo mwenyekiti wa taifa atakuwa na jukumu moja tu, nalo ni kuzindua kampeni ya uhamasishaji uandikishaji wananchi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu ama wiki ijayo kwa mujibu wa taarifa za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kuhusu mikakati ya chama hicho kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao, Mwalimu anasema
matunda ya kanda tumeyaona, kinachofuata sasa ni nini? Ni uchaguzi mkuu. Kwa tukakubaliana kama chama kwamba sasa turudi kwenye kanda, tuziboreshe kanda hizi, tuzipe nguvu zaidi, tuzipe uwezo zaidi, tuzipe mamlaka zaidi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na kamati kuu sasa ikaazimia kwamba kanda zote 10 hizi zifanyiwe maboresho makubwa.
Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu huyo wa Chadema Zanzibar amesema iwapo chama hicho kitafanikiwa kuingia madarakani na kushika dola, kitafuta muundo wa uongozi wa nchi kwa nafasi ya ukuu wa wilaya kwa madai kuwa nafasi hiyo haina majukumu.
Mambo ya ulinzi yako kwa OCD. Usalama wa taifa yuko DCO. Mambo ya kiutawala ndani ya mkoa yuko DAS, katibu tawala. Mambo ya maendeleo na miradi ya kijamii yako chini ya mkurugenzi DED. Sasa mkuu wa wilaya hana chochote, hata bajeti hana.
Na sasa ni rambirambi.
Kwa kweli tunatuma rambirambi kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana pamoja na kwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Mheshimiwa Vuai kwa msiba huu mkubwa, na kipekee kwa kweli mkono wetu wa pole uende kwa familia ya Mheshimiwa Awadh, hali kadhalika wananchi wote wa Magomeni, kwa maana jimbo la Magomeni, kwa kuondokewa na mwakilishi wao.
Amina Saidi, Star TV, Mbeya.